Mtazamaji wa Swahili TV, jina langu naitwa Bwana Ahmed Kombo. Zaidi ya kilomita 200 zimeweza kutembezwa siku hii ya leo mpaka kutua katika mji huu wa Morogoro, mji kasoro bahari. Ni kitu gani kikubwa ambacho kilichonileta? Ni maonyesho ya Nane Nane mwaka huu 2024, na bahati iliyoje, moja kwa moja baada ya kufika nikapokelewa na wageni wakubwa kabisa kutoka jijini Dar es Salaam ambaye ni manispaa ya Kinondoni. Na hapa naingia ndani kwa ajili ya kuweza kuzungumza na washiriki wa Nane Nane pamoja na wakuu wa idara. Jina langu naitwa Bwana Ahmed Kombo, niseme usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Karibu katika manispaa ya Kinondoni ndani ya viwanja vya Nane Nane.
Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni inashiriki maonyesho ya kikanda. Kwa sisi halmashauri tunashiriki maonyesho ya kikanda ya Mashariki. Na dhumuni kubwa la kushiriki maonyesho haya kwanza ni kutoa elimu kwa vitendo. Unajua kwenye maonyesho kila kitu kinafanyika kwa vitendo. Mara nyingi wakulima wanapata ile nadharia tu ya kusoma darasani, labda mnawaita kwenye madarasa mnawapa elimu, lakini kwa Nane Nane anaona kabisa kwa vitendo nini kinafanyika kuanzia pale mwanzo hadi mwishoni. Kwa mfano, kwa upande wa ufugaji ataona jinsi mifugo inavyofugwa, ataangalia jinsi product za mifugo zinavyochakatwa. Kwa mfano, mtu kametoa maziwa yanachakatwa yanakuwa labda siagi au yogurt nani ile nini wanasema mtindi na kuendelea. Kwenye mazao ataona mazao jinsi yanavyolimwa mashambani mpaka yanavyotoa zile product, mazao yakiwa tayari kabisa, yashakuwa tayari kwa ajili ya kuliwa. Especially pia kwenye uvuvi ataona pale tuna mabwawa tofauti. Tuna mabwawa pale, mtu ataona samaki wanavyozalishwa kuanzia mwanzo vifaranga hadi wanavyokuwa, yani stage tofauti. Sababu bwawa linakuwa na stage tofauti za samaki mpaka mwisho wanavyovunwa ndani ya miezi 3 au 6. Pia na jinsi ya kuwafanya wawe product ambayo itahudumu kwa kukausha, kwa kukaanga na kila kitu. Hivyo vyote vinafanyika hapa Kinondoni kwa vitendo. Kwanza kwa kauli mbiu tu iliyopo, kauli mbiu ya kilimo mwaka huu ni chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Katika hili tunamuunga mkono moja kwa moja rais wetu, especially kwenye kilimo, mifugo na uvuvi. Tunaonyesha kwa nadharia, nani kwa vitendo kabisa. Yaani kila kitu jinsi ya kinavyoenda kama nilivyosema mwanzoni. Na mtu anapokuja hapa, kwa mfano kwa mkulima, unajua wakulima wetu wengi wanalima kile kilimo ambacho hakina, mtu analima kwa kutumia eneo kubwa lakini product anayopata pale ni ndogo. Lakini akija hapa anaona tuta la wastani mdogo tu, lakini mazao atayoyaona hapa ni tofauti na kule anakolima yeye. Kwa hiyo ni elimu tosha kwake kujifunza, ili akienda kule akabadilisha sasa ule uzao wake ule, kunani ile mazao yake anayolima, alime sehemu kidogo lakini apate nani mazao mengi ambayo atamsaidia kujikwamua kiuchumi na pia hata kwa mahitaji ya familia kwenye chakula. Pia kuja kwenye nani ufugaji. Ufugaji wetu sisi wa ng'ombe ukiwaona hapa tofauti kabisa na unafuga kule mfugaji wa kawaida. Mfugaji wa kawaida ana ng'ombe zaidi ya 100, lakini ukienda kuwapeleka mnadani kwenda kuwauza ni sawa sawa na ng'ombe wetu 10 tu ambao tunawafuga hapa. Kwa hiyo mfugaji anapokuja hapa atajifunza jinsi gani ya kubadilisha ule uzao wa ng'ombe wake kutoka lile kundi kubwa ambalo halina tija na kupata kundi dogo ambalo lina tija sawa kabisa na lile kundi kubwa alilokuwa nalo. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza wakulima waje wapate elimu, wajifunze ili wakabadilike kule wanakoenda, especially pia kwenye ufugaji wa samaki. Watu tushazoea mtu aende tu kwenye mto au kwenye bahari akavue, lakini sasa hivi ufugaji samaki unafuga hata nyumbani kwako. Anaweza kaweka pondi yake ndogo tu pale anaweza kuweka pondi ndogo ya kuchimba au ya kutengeneza tu kwa mitambo, akaweka samaki wake kule vifaranga vikakua, akapata chakula cha familia pia akauza. Kwa hiyo ndio maana tunasema wafugaji, wakulima, wavuvi waje wajifunze. Yaani tutokane na ile ukulima wetu au ufugaji wetu ule usiokuwa na tija, twende kwenye ufugaji wenye tija zaidi. Kwa kumuunga mkono mheshimiwa wetu Rais, na kwa sisi idara ya kilimo, mifugo na uvuvi, na sisi ndio tumejikita zaidi kwenye hiyo lishe. Kwa sababu unaposema mtu kula mboga ni lishe, unaposema mtu kunywa maziwa ni lishe, unaposema mtu kula samaki na kila kitu ni lishe. Kwa hiyo sisi tumejikita katika lishe bora, vile vitu vyote vinavyopatikana kwenye lishe pale milos ile nani vyakula sita vya lishe bora vinapatikana huu upande wetu, kilimo, mifugo na uvuvi. Yaani mtu ili nani meza yake itimie vyakula bora vile nani sita tofauti, protini, vitamini, wanga na kila kitu, lazima abezi kwenye mazao ya kilimo. Ndio maana tunasema tunamuunga mkono rais moja kwa moja, na ndio maana tunasisitiza wafugaji au wananchi wajitahidi kufuga wanyama wadogo wadogo majumbani kwao.
Kwa sababu mtu unapofuga mbuzi au kuku ni rahisi kumchinja ikawa mahitaji ya familia. Tofauti na unapofuga ng'ombe. Ng'ombe unajua kumchinja kwa mahitaji ya familia inakuwa ni ngumu sana. Lakini pia tunasema ng'ombe wafuge hata nyumbani, mtu hata akiwa na ng'ombe mmoja atapata maziwa hata kama hajamchinja. Atapata maziwa, lishe inaendelea pale kwenye familia. Atapata nani huku mayai, samaki. Kwa hiyo lishe inazidi kujiongeza na tunajua kabisa nani protini ndo shida kupatikana kwa wananchi wa kawaida. Lakini pia anapokuwa na source ya protein nyumbani kwake kama au samaki, wanyama wadogo dogo, kuku, inakuwa ni rahisi kupata protein kuliko kwenda kununua. Mtu akiwa na familia kubwa mwambie leo kanunue maziwa, inakuwa ni shida kwake. Lakini anapokuwa na ng'ombe mmoja pale nyumbani akimkamua anapata nani lita angalau 2 au 3 kwa ajili ya familia yake.
Neno lako lipi sasa kuhusiana na maonyesho mwaka huu?
Maonyesho ya mwaka huu, mimi ninachotaka kwanza wakulima waje, wajifunze, waone na baadaye wabadilike. Unajua maonyesho ya Nane Nane yanapokuja hatutaki tuondoke patupu. Yaani mtu aje tu aangalie aondoke, aje apate kile tunachokionyesha ili akaki practice nyumbani kwake, ili apate sasa mabadiliko yale kama kiuchumi, kwa sababu unapofuga unapata maziwa nini, kiuchumi unabadilika pia, kilishe kwa familia unabadilika. Kwa hiyo nataka wakulima waje, watutembelee, wasome kwa vitendo, then waende nyumbani kwao waka practice hiki tulichowafundisha. Asante sana.
Katika maonyesho haya mimi kwanza nimekuja kufanya maonyesho. Watu wengi wanasikia tu mwani mwani, lakini mimi hapa nimekuja sasa kuonyesha kwa vitendo. Maana mimi naanzia kuanzia shambani, mwani kwa ajili ya chakula. Watu wamezoea kuona mwani mtaani, lakini mwani unaweza kuwa kwa ajili ya viwanda, lakini mimi niko hapa kwa ajili ya mwani kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo bidhaa zetu, lakini pia na vitu vyote kuanzia kukuonyesha mwani ambapo unapatikana kuanzia shambani, jinsi tunavyochakata na kupeleka katika bidhaa mbalimbali. Napenda kumshukuru sana Madam Mkurugenzi wa Halmashauri ya Kinondoni, Madam Hanifa Hamza, kwa sapoti ambayo ametupa sisi kina mama, especially vijana, kwa fursa ya kuweza kukutana na masoko moja kwa moja kupitia maonyesho kama haya ya Nane Nane. Ninamshukuru sana na ninamtakia uongozi mwema, kwa kweli ni madam anafaa. Bila kumsahau mkuu wa wilaya Mr. Sadi, kwa kweli tunatambua kazi yake, kazi yake ni njema, Mungu ambariki. Mpaka kufika hapa Afronature, kweli tunamshukuru.
Hapa niko na mjasiriamali ambaye yeye ni mtengenezaji wa bidhaa inayoitwa Zaradi. Zaradi. Mimi mwenyewe naweza nikasema ni shuhuda mmojawapo. Miaka ya nyuma kupitia manispaa Kinondoni niliweza kupata bidhaa hii ndani ya viwanja vya Sabasaba, na sasa hivi mwaka 2024 nimeweza kupata na nimejishikia bidhaa hii ndani ya maonyesho ya Nane Nane. Dada, habari yako kwanza?
Nzuri kabisa.
Hongera kwa kushiriki maonyesho ya Nane Nane.
Asante sana.
Labda hebu tuambie ni kitu gani ambacho wewe binafsi kwa upande wako ambacho kilichokupelekea mpaka uweze kupata nguvu na uweze kushiriki katika maonyesho haya ya Nane Nane mwaka 2024.
Sawa kabisa. Kwa majina kwanza naitwa Zaituni Diwa. Mimi Zaituni ni mwenyekiti wa kikundi cha Zaradi. Sisi Zaradi tunapatikana manispaa ya Kinondoni, viwanda vidogo vidogo vya tupo Mwananyamala, ni manispaa ya Kinondoni, viwanda vidogo vidogo vya wajasiriamali. Sisi Zaradi tunafanya usindikaji wa viungo vyote vya chakula au tuseme mazao yote ya vyakula, sisi tunayaongezea thamani. Kwa hiyo ni kutokana na kwamba sisi tunafanya uzalishaji wa kuongeza thamani mazao ya chakula au ya wakulima. Kwa hiyo kile kikubwa ndio kimetupelekea sisi kusukumwa hadi kuweza kufika hapa Nane Nane. Na hata viongozi wetu watu wa manispaa wameona kwamba watulete hapa wilaya ya Kinondoni tuje tushiriki ili wakulima wapate kuona jinsi gani ya kuweza kutunza mazao ya shambani yakakaa kwa muda mrefu. Kwa sababu mkulima anapolima labda analima vitunguu swaumu, analima pilipili au analima tangawizi. Lakini ile tangawizi ikiwa mbichi haikai kwa muda mrefu. Lakini sisi tukishaisindika tayari ikawa kwenye usindikaji ikawa unga, inakaa kwa muda mrefu sana, miaka miwili na kuendelea. Kwa hiyo ndio maana tumeleta hii elimu hapa Nane Nane ili tuje tuwaoneshe wakulima jinsi gani tunavyoweza wanaweza kasindika bidhaa zao na zikakaa kwa muda mrefu. Hicho kikubwa ndio kilichotusukuma mpaka tuko hapa Nane Nane.
Labda una lipi la kuambia manispaa ya Kinondoni kwa jambo kubwa ambalo wao binafsi wameweza kulifanya juu ya kuwaleta nyinyi katika viwanja hivi vya Nane Nane? Imani mdhamini mkuu ni yeye na nyinyi mko ndani ya manispaa yake.
Asante kabisa. Kwanza tunasema asante, asante Mama Samia pamoja na timu yake yote ya manispaa ya Kinondoni kwa kuweza kutushirikisha Hadi kufika hapa na kuweza kutuwezesha hadi kufika hapa Nane Nane na kushiriki na kuweza kutoa hizi elimu kwa wakulima. Kwa hiyo sisi tunasema asante Mama Samia, asante uongozi mzima wa wilaya ya Kinondoni. Tunasema asante sana kwa kutuwezesha, na tuko hapa na tuko tayari kutoa elimu ya usindikaji wa bidhaa za kilimo kwa wakulima.
Sasa nataka utupe elimu kwa baadhi ya bidhaa chache tu ambazo ziko hapa, labda tunaanza na bidhaa gani?
Mwananyamala ni manispaa ya Kinondoni, viwanda vidogo vidogo viko ndani ya wilaya ya Kinondoni, na pale Mwananyamala sisi tunafanya usindikaji wa mazao ya wakulima. Kwa hiyo kwenye mazao ya wakulima tunasindika bidhaa tofauti tofauti kama zinavyoonekana hapa bidhaa zetu, na kama hivi ninavyoonyesha hapa, hii ni kitunguu swaumu. Hichi kitunguu swaumu ina maana tumeosha vizuri na tumekisindika, kiko tayari kwa ajili ya matumizi aina yoyote mtu atakavyopenda. Hapa ukikipeleka kwenye achari utakila kama achari, na ukila kama kiungo utakitumia kama kiungo. Kwa hiyo kipo tayari kimesindikwa, wakulima wasogea hapa ili wapate kupata hii elimu wakasindike vitunguu swaumu. Pia tuna hii ni mchaichai. Mchaichai kwanza niko Morogoro hapa ninavyoongea, na hapa Morogoro kuna michaichai mingi tena mpaka inakauka. Kwa hiyo mimi nataka wakulima wasogee hapa ili tuwape elimu waweze kuanika mchaichai, wausindike vizuri, wasage na waone utakavyokaa kwa muda mrefu, na watatumia mpaka kipindi cha kiangazi, kwa sababu kiangazi michaichai inakauka, lakini akiitunza vizuri anaweza akaitumia kwa wakati huo. Kwa hiyo wakaribia hapa apate hizo elimu. Kwanza tunasema asante kwa Mama Samia na timu nzima ya wilaya ya Kinondoni na manispaa yake. Tunasema asante kwa kutusaidia mpaka sisi kuweza kufika hapa na kutushirikisha tukashiriki kwenye maonyesho ya Nane Nane, na tuko hapa na tuko tayari kwa ajili ya kutoa hii elimu kuwapatia wakulima. Kwa hiyo pia sisi tunasema asante sana na tunawashukuru kwa yote, kwa sababu si hapa tu, sisi tuko kwenye majengo ya manispaa na pale tunapata elimu, tunapata uwezeshaji wa kila aina, mpaka ile mikopo ya asilimia 10 sisi ni wanufaika wa hiyo mikopo. Kwa hiyo tunasema asante kwa hilo, na elimu pia sisi huwa tunapata.